We identified that there's huge potential for maize farmers in Bungoma to increase their yields. And that's really been the primary driver. It's really been all about where do we see huge opportunity with small-scale farmers to be able to increase their yields and for this project to have the maximum possible impact. So the project is looking at several different initiatives, including, just as a way of example, zero-till farming. So this is one of the sustainable farming methods that they want to use, where you're harnessing the best of the soil without disrupting it too much. And this is going to be absolutely critical as a way in which to tackle the adverse climate conditions that we have in Bungoma today as a result of climate change globally. The idea is all about providing the farmer with the key skill set in terms of their farming practices that will allow them to deliver good yields year in and year out.
Ni kweli kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa ama tabia ya nchi, na utafiti unaonyesha kwamba wakulima wengi wa ndogo hawana ufahamu jinsi ya kutumia ujumbe kuhusu vile nchi ama vile hali ya hewa imebadilika. Jambo ambalo tutafanya katika mradi huu ni kuhamasisha wakulima kutumia ujumbe huo katika kupanda vizuri, kuchagua mbegu ambazo zinafaa, na pia kuna njia tofauti tofauti ambazo tutatumia ili tuweze kuwasaidia wakulima kulima mahindi katika njia ambazo hata kama mvua haitanyesha kwa kutosha wanaweza kuvuna.
Wanataka kusupport our farmers kwa mambo ya input supply, alafu pia wasupport our farmers kwa mambo ya building, mambo ya climate resilience, so that wakulima wetu wakuwe na mambo ya kujua mambo ya climate change ili wapande kupanda kukuza mahindi yao kwa njia iliyo mzuri, na pia wanajaribu kuangalia mambo ya kusupport wakulima pia mambo ya market access, ili baada ya kuvuna mahindi yao au baada ya kuvuna mimea yao ya mahindi wakuwe na njia ya kuipeleka katika structured markets ama ile soko ambayo itakayowapatia pesa mzuri ya kuwasaidia katika ukulima wao. Lakini jambo la muhimu kwa sisi kama serikali ni kwamba hii mradi ina contribute towards mambo ya food security as a county, kwa sababu sisi haja letu kubwa kabisa kama serikali ya Bungoma ni kusaidia watu wetu hasa kwa mambo ya food security, ili kila familia ikuwe na chakula ambacho kinawezesha wao kuwa na enough food as well as nutrition as a family.
From the presentations we have shared, we have seen that Bungoma is currently facing quite a bit of climate change extremes. We have noted that changing rain patterns have significantly affected the production of the farmers in the region. And this is one area in which we are trying to address. So there's been a lot of replanting because of the changing rain patterns. So you will find a farmer planted earlier this year expecting the rains in March, and they had to replant again because the rains disappeared, and then now they've been forced to replant. This is an additional cost with respect to income and the input and resources that they need in terms of provision. So a big component of this project is going to be looking at the climate change extremes and trying to encourage farmers to adapt better by coming up with adaptation practices that are site-specific and that are geared towards addressing the specific hazards that the farmers are facing.